Leo mwanadada Mange Kimambi ameweza kuwaumbua vibaya Harmonize pamoja na Rayvanny, na hii ni baada ya kuweza kupost video kwenye mtandao wake uko wa Mange Kimambi app na kuweza kutoa ujumbe mzito na page ndefu kabisa za maneno zikiwaponda Rayvanny pamoja na Harmonize. Alianza na Rayvanny kwa kudai kwamba Rayvanny hatulii kwenye mahusiano kwa sababu amekuwa akiiga masuala fulani vya Diamond. Alikuwa akidate na Paula, lakini kwa muda huo alikuwa bado ana mahusiano mengi, lakini pia hata baadhi ya video na picha zake chafu Mange Kimambi anazo na amesema muda wowote ataziachia. Lakini tukirudi pia kwa upande wa Harmonize, ameweza kumponda kwa kudai kwamba Harmonize amekuwa ni mtu wa tamaa sana, na hii sio mara ya kwanza kuweza kumchukulia DJ wake DJ7 mwanamke, kwa sababu Harmonize amekuwa akitamani sana wadada wenye big nyash, wenyewe anadai watu wenye mizigo yao mjini. Sasa Harmonize amekuwa tabia yake ama anapenda sana vitu vya mtindo huu ama namna hii ama wanawake wenye aina ya mizigo ama wenye makalio makubwa. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda na kupendelewa sana, hivyo basi ndio maana hata ameweza kumuibia dem DJ wake wa karibu DJ7, na hii imezua kama utata kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hapo Mange Kimambi alipoweza kupashikilia na kupapigia misumari kwa kudai kwamba Konde Boy amekuwa ni mtu fulani ambaye ana tamaa nyingi sana na hiki ni kitu ambacho kitakuja kumponza vibaya. Naye pia amedai ana baadhi ya video zake pamoja na picha zake yeye pamoja na Kajala, sasa muda wowote naye anaweza akaziachia. Sasa Mange Kimambi bwana amekuwa ni mtu ambaye akivujisha siri za watu nyingi na kuweza kuzungumza mambo mengi. Sasa wadau mbalimbali wameweza kucomment na kudai kwamba kwa nini Mange hajaziachia kama kweli angekuwa nazo? Maana yake kwamba kuna baadhi ya connections ambazo huenda ikawa anasubiri ama amepewa ahadi sehemu amemwahidi anaweza akapata hizo, lakini kwa kawaida ya Mange angezivujisha tu mapema. Sasa hizo ni comment za wadau mbalimbali. Sasa wewe binafsi unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, lakini pia kulike na kushare video hii. Cha kikubwa tu usisahau kusubscribe ili uweze kujiunga nasi kila pale tutakapokuletea habari mpya hapa hapa kila siku exclusive news hapa ndipo nyumbani kwake. Mimi niseme tu till the next time, let you have a good time.